Nchi ina jumla ya zahanati 7163, vituo vya afya 926 na hospitali 369. Aidha, hospitali za kibingwa ngazi ya mkoa ni 28, ngazi ya wilaya ni 6, hospitali za ubingwa maalumu ni 5 na hospitali ya taifa ni 1. Tumeongeza pia idadi ya madaktari kwa uwiano. Yaani huko nyuma daktari mmoja alikuwa anahudumia watu 25,000, lakini mpaka miaka 10 baadaye daktari mmoja anahudumia watu 20,000. Ndugu wananchi, tunaendelea kuboresha sekta hii kwa kuhakikisha tunaajiri madaktari wengi zaidi ili tuweze kufikia viwango vya Shirika la Afya Duniani vinavyopendekezwa vya uwiano wa daktari mmoja kuhudumia watu 3,000. Hii ni safari ndefu, lakini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Kilicho dhahiri kwenye sekta ya afya ni ule ukweli kuwa sasa tunao uwezo wa kutoa huduma nyingi za kibingwa na za kibobezi ambazo hatukuwa tunaweza kuzitoa hapo nyuma wakati tunapata uhuru. Na leo Watanzania wanakwenda taasisi ya Jakaya Kikwete, Moi, Mloganzila na hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma kupata huduma za kibingwa ambazo zamani tulilazimika kupeleka wagonjwa nje ya nchi na kutumia fedha nyingi za kigeni. Hivi karibuni hospitali ya Muhimbili imefanikiwa kuanzisha huduma ya kupandikiza bone marrow na itaanza kutoa huduma ya kupandikiza ujauzito siku chache zijazo. Miaka ile huduma hizi tulizisikia kwa nchi za wenzetu, ila sasa tunaona watu wakitoka nchi jirani kuja kufuata huduma hizi za afya hapa nchini kwetu. Afya bora kwa wananchi inaenda sambamba na usalama wa chakula na uzalishaji wa mazao ya chakula kitaifa.